Hali ya vita ya Mashariki ya Kati imeendelea kuwa mbaya na isiyotabirika, huku vitisho na uhasama muda mrefu kati ya wababe Israel na Iran vikielekea kuwa vita kamili. Usiku wa Oktoba 1, Iran imeishambulia Israel kwa makombora zaidi ya 180 ya masafa ya kati, huku baadhi ya maeneo yanayotajwa kulengwa yakiwa ni maeneo ya jeshi pamoja na makao makuu ya idara ya ujasusi ya Israel, Mossad. Iran imeeleza kuwa mashambulizi haya ni majibu juu ya mauaji ya viongozi wa Iran pamoja na viongozi wa washirika wa Iran, hasa Hamas wa Palestina na Hezbollah wa Lebanon. Mashambulio haya yanakuja ikiwa ni siku tatu toka kuuawa kwa kiongozi mkubwa wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah mnamo Septemba 27, tukio ambalo wachambuzi wengi wanaeleza linaweza badili upepo wa Mashariki ya Kati, hasa kuiwezesha Israel kuwa na utawala zaidi. Nasrallah aliuawa kupitia shambulizi la bomu kutoka katika ndege vita za Israel. Aliuawa akiwa katika makazi ficho chini ya ardhi akiwa pamoja na kiongozi wa kijeshi wa Iran Brigedia Jenerali Abbas Nilforoushan. Hezbollah ni kundi na chama cha siasa ndani ya Lebanon, eneo ambalo utawala rasmi wa serikali hauna nguvu. Hezbollah wanaendesha mambo ndani ya Lebanon, ikikadiriwa kundi hilo kuwa na wapiganaji takribani 100,000. Hezbollah ilianzishwa mwaka 1982 huku sehemu kubwa wa msaada wa hali na mali ikiwemo ni mafunzo ya kijeshi yaliyofanywa na jeshi la Iran. Msaada huo ulitolewa wakati ikiwa ni miaka mitatu tu toka mapinduzi ya Iran na huku Iran ikiwa katikati ya vita na Iraq. Hezbollah ni mmoja wa washirika muhimu wa Iran ndani ya Mashariki ya Kati wenye ushawishi mkubwa. Kifo cha kiongozi wa Hezbollah kinakuja ikiwa ni miezi kadhaa toka Julai 31 ambapo kiongozi mwingine wa washirika wa Iran, Ismail Haniyeh, aliyekuwa kiongozi mkuu wa Hamas kuuawa na Israel ndani ya Iran, tukio ambalo lilionekana kuwa aibu kubwa kwa Iran, hasa kutokana na kuwa kiongozi huyo wa Hamas, kundi ambayo Israel imeapa kuimaliza ndani ya Gaza, alikuwa akihudhuria sherehe za uapisho wa rais wa Iran. Katika shambulio la Oktoba 1 la Iran, operesheni hii ya Iran imepewa jina la Ahadi ya Kweli sehemu ya pili, ikiwa ni shambulio la pili toka shambulio lililofanywa mnamo Aprili 2024, shambulio ambalo wachambuzi wengi walieleza kama onesho au tahadhari, kwani taarifa ya shambulio hilo na namna ilitolewa usiku. Kwa sasa taarifa kwa umma juu ya shambulio hilo kutoka Marekani ilitolewa masaa machache tu toka shambulio hilo, hii ikimaanisha hata taarifa kwa washirika wao haikuwa kama mwanzo. Ukubwa wa shambulizi limekuwa kubwa zaidi, Iran ikitumia makombora ya kasi ya masafa ya kati. Baadhi ya makombora maarufu ya Iran ni pamoja na Shaba, makombora yanayoweza kwenda umbali wa kati ya kilomita 300 mpaka 2000, lakini pia kuna makombora ya Fateh yanakwenda mpaka kilomita 500 na Zolfaghar na Kiam yanayokwenda mpaka kilomita 7,050. Sehemu kubwa ya makombora hayo yaliweza kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Israeli, ingawa baadhi ya makombora yameonekana yakipenya na kupiga sehemu zilizokusudiwa. Israel ina mifumo mitatu maarufu ya ulinzi wa anga lake. Kwanza, Iron Dome, sehemu kubwa ikizuia makombora ya masafa mafupi, hasa hasa mashambulizi yanayotoka karibu na Israel. Mfumo mwingine wa David Sling, huu unayakabili makombora ya masafa ya kati na baadhi ya masafa marefu ya Arrow System unaoyakabili makombora ya masafa marefu. Kwa upande wa Marekani, wameelezea pia meli zake za kivita zilizopo Mashariki ya Kati zilitumika kutungua makombora hayo. Kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu akiongea baada ya shambulizi hilo, anasema shambulio hilo limefeli na kueleza kuwa Iran imefanya kosa kubwa na itaigharimu taifa hilo. Netanyahu amesisitiza yeyote atakayewashambulia watamshambulia. Irani kwa upande wao wameeleza kuwa itaikabili Israeli namna itakavyokuja, kwamba Israeli ikijibu mapigo nayo itajibu tena kwa nguvu kubwa. Washirika wa Israel, Marekani na Uingereza, na wametoa kauli kuiunga mkono Israeli na kuionya Iran. Moja ya sababu kubwa inayotajwa kuwa Iran kuamua kuishambulia Israeli kwa wakati huu ni mashambulizi mazito Israeli inayoendelea kufanya Lebanon. Israeli walitangaza kuingiza majeshi ndani ya Lebanon ikiwa ni miaka 18 toka taifa hilo kufanya hivyo, jambo ambalo wachambuzi wa Mashariki ya Kati wanaangalia kwa tahadhari, ikiwemo uwezekano wa vita kubwa. Toka vita ndani ya Palestina kuanza, wachambuzi wengi walikuwa wanategemea kuona Hezbollah na Israel wakiingia katika mgogoro, hasa kutokana na Hezbollah kwa kingia kifua Hamas na Wapalestina. Kwa upande wa Israel, wanaangalia mashambulizi ndani ya Lebanoni kama hatua muhimu ya kumaliza kabisa nguvu ya Hezbollah, na ikiwa ni karibia na lengo lao kubwa la kuwatishia mahasimu wao wote ndani ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, hali inaonyesha Israel inaweza kukabiliwa na changamoto mpya kabla ya shambulio la Iran katika eneo la Jaffa, Tel Aviv, Israel. Lilitokea shambulio ambapo watu wawili wenye silaha walipiga risasi na kuua watu 7, hali inayoonyesha mashaka zaidi ndani ya Israel. Israel imeendelea kusisitiza juu ya kumaliza maadui wake kama njia bora ya kukabili hali hii ya mashaka. Inategemewa Israel inaweza kurudi kulipa kisasi huko mashambulizi juu ya viongozi wa Iran au maeneo ya kimkakati ya Irani yakitajwa kama maeneo yanayoweza kushambuliwa. Hofu kubwa juu ya uangalizi wa mambo ni hali ya mafuta duniani, ambapo tayari taarifa zisizo rasmi zinaonyesha kuwa kama visima vya mafuta vya Iran vikishambuliwa, basi Iran nayo inaweza kulipiza. Hofu kubwa juu ya uangalizi wa mambo ni hali ya mafuta duniani, ambapo tayari taarifa zisizo rasmi zinaonyesha kuwa kama visima vya mafuta vya Iran vikishambuliwa, basi Iran nayo inaweza kulipiza kwa kushambulia visima vya nchi zingine katika Mashariki ya Kati. Endelea kufuatilia habari za kina za kimataifa kutoka hapa The Chanzo. Mimi ni Jacqueline Kuanda.